KAJALA pia ameamua kumfuta mtoto wake kwenye Instagram page yake, ameamua kumunfollow baada ya PAULA kumunfollow na kumfuta kwenye utambulisho pale kama binti wa KAJALA Frida pamoja na P-Funk Majani. Sasa kwa sasa hivi ni upande wa KAJALA, naye hajapendezwa na ile reaction ya mtoto wake baada ya yeye na Harmonize kuweza kurudiana. Ameamua pia kumunfollow binti yake kwamba kama umeamua kuniunfollow mama yako kisa mimi nimerudiana na kipenzi changu, basi wacha na mimi na wewe ni kuunfollow kabisa, tutakutana nyumbani kwenye mambo mengine. Jambo ambalo limezidi kuleta mshangao, watu wanajiuliza kwa nini kinaendelea hiki au ni kiki mnatengeneza? Kwa sababu tunafahamu ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana, mama na mtoto. PAULA kuweza kumunfollow mama yake na kumfuta baada ya kurudiana na Harmonize, kuna baadhi ya watu wanamuelewa PAULA na kuna baadhi wanasema hatakiwi kumpangia mama yake maisha. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni sawa alichokifanya ili kumuonyesha mama yake wanatakiwa kuwa na msimamo. Kama mwanaume alikuwa kidate na mama yake na akaenda kumtaka mpaka kufikia hatua ya kumuonyesha viungo vyake vya mwili, inakuwa sio heshima. Leo hii tena mama yake anakuja kurudiana na yule mwanaume. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema PAULA yuko sawa, wengine wanasema huna nidhamu, unatakiwa ufuate mama yako alichonacho kwa sababu mama yako hiyo ni furaha yake, sijui nini. So comment zimekuwa nyingi sana. Sasa KAJALA pia ameamua kumfuta PAULA kwenye Instagram page yake, ameamua kumunfollow. So sasa hivi ukienda kwenye page ya PAULA na KAJALA huwezi kuta kila mmoja amemfollow mwenzie. Na kwa taarifa ambazo tumefikishiwa, tunaambiwa kwamba PAULA ameamua kuondoka Zanzibar kabisa, hajakaa kabisa nyumbani kwa mama yake, kwa KAJALA, ameamua kwenda kwa bibi yake ambapo ni Kimara. Hii inaonyesha kabisa hajapendezwa na kitendo cha mama yake kurudi kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye alimhitaji kimapenzi wakati ambao alikuwa yuko na mama yake. Alimvunjia heshima, kwa lugha nyingine unaweza kusema hivyo kwamba alimvunjia heshima. Kwa hiyo kuendelea kuonyesha msisitizo kwa upande wa PAULA, ameamua kabisa kuondoka mama yake na kwenda kwa bibi yake Kimara ili kuweza kumpisha mama yake. Kama atarudi na Harmonize wake watakuja nyumbani, sijui itakuwaje, basi watajijua wao. Sasa da, mambo ni mazito kweli kweli. Na KAJALA hajaishia hapo, kuna baadhi ya posti ambazo amekuwa akiziposti kwenye Insta story yake, moja kwa moja zinaashiria ni kama ujumbe anampa mtoto wake. Kuna mtu mmoja ambaye yeye aliposti ujumbe fulani hivi na KAJALA alikwenda kuurudia kutokana na kile ambacho kimepostiwa. Ni ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba mwambie mwanao amtegemee Mungu tu, wanadamu hawawezi kuwa upande wake kama hakuna wanachofaidi kutoka kwake. Hichi ambacho PAULA sasa hivi anafanya, kujazwa maneno labda na watu kama kina Juma, kina nani, mama yako anakudhalilisha, mama yako anafanya vitendo vya aibu, sijui nini, kwa anasema kwamba mwanae inabidi amtegemee Mungu tu. Hawa ambao sasa hivi wanamjaza maneno kama hakuna ambacho wanafaidika kutoka upande wake, si kila siku watakuwa naye, lakini Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda kila siku na mama yake hawezi kumtupa siku zote. Hakuishia pale, akaja akaposti ujumbe mwingine ambao ulikuwa umeandika, dalili mojawapo ya kutojitambua ni kuzungumzia madhaifu au matatizo ya watu wengine na kuhukumu. Na watu wengi sana ambao wamemuona KAJALA kama hana akili. Unaona hata posti ya Juma alisema shule ni muhimu, kwamba KAJALA hana shule kichwani, KAJALA hayuko timamu, KAJALA ni mwanamke ambaye hana nidhamu, hajielewi. Yaani mwanaume alivyokufanyia vile, amemtaka mtoto wako alafu leo unakuja kurudiana naye eti baada tu kakununulia magari mawili, sijui kakuonyeshea micheni, kakuwekea bango, sijui na nini, unaamua kurudiana naye. Kitendo cha yeye kumtaka mtoto wako wakati uko naye kule ni kutojielewa, ule ni ujinga. Unarudije? Yule mwanaume ameshakuvunjia heshima. Kwa hiyo anaamua sasa kuwapiga watu vijembe kwamba dalili mojawapo ya kutojitambua ni watu kuzungumzia madhaifu yake na kumhukumu kwamba ana akili. Kwa nini wanamhukumu kwamba ana akili na hawajui anachokipitia ndani yake? So hizo ni baadhi ya posti ambazo amekuwa akiziposti kuonyesha kwamba yeye kurudi kwa Harmonize isiwasumbue sana watu, yale ni maisha yake. Sasa da, tumsemo Mange Kimambi, tuendelee kuvuta popcorn, movie inaendelea. Kitendo cha binti yake tu kuweza kumfuta kwenye Instagram page yake ni kitendo kigumu, unajua Yaani ni kwamba mama, mi sipendezwi na unayoyafanya. Mwanaume ambaye alinionyesha viungo vyake vya mwili, leo unakuja kurudiana naye, kisa kakupa magari, afu magari yenyewe inaonekana eti ni ya mchongo, kisa kakuweka bango. Mama, kwa nini unafanya hivi?
Baadhi ya comment nimekuwa nikiziona hapa kwenye YouTube channel yetu BORAMEDIA, watu wanasemaje? PAULA, wewe bado mtoto mdogo, mwache mama yako aangalie anatengeneza vipi maisha yake. Huyo Rayvanny aliyekuwa anakupa kiburi amekuacha, ameshindwa kukulipia ada. Mama yako ameamua kurudi kwa Konde atafute ada akulipie urudi ukasome. Umeona, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamwambia vile. Wengine wanasema kwanza, kwa nini unakuwa na jeuri kwa mama yako? Unapataje jeuri ya kujibizana na mama yako, mtoto mdogo kama wewe? Jamani, comment ni nyingi sana. Kila mmoja amekuwa akicomment vile ambavyo anaona, lakini pia tuliona alichokisema Juma Lokole kipindi kile. Alisema PAULA ameenda Uturuki anasomea udaktari. Juma anasema hakuna cha udaktari wala hakuna cha nini, PAULA alikuwa asomi. Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba PAULA kule ameenda kuwekwa tu ili kuzima ili vuguvugu na kuonyesha tu kwamba labda naye kaenda chuo, vitu kama hivyo, kwa sababu mtoto wa Mona Lisa ambaye kwa shoga yake na walisoma wote anasoma kule, alikuwa anasoma Ukraine. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wameamua kumpeleka naye Uturuki ili kuweza kushow off kwamba ameenda chuo. Juma akawa anatetea, hamna, kaenda Rayvanny anamlipia ada milioni 50 sijui nini. Sasa mwisho wa siku Juma ameamua kusema ukweli baada ya mambo kugeuka na KAJALA kurudi kwa Harmonize. Juma ameamua kusema kwamba udaktari, unaujua udaktari wewe? Nenda pale Muhimbili uone watu wanaosomea udaktari wanakuaje. Anasomea udaktari, ana udaktari gani? Sijui nini. Kwa hiyo Juma ameamua kufunguka yote, ni kwamba PAULA alikuwa asomi. Yaani hapa tutaanza kujua vingi. Mambo yalivyorudi hivi kwa Harmonize, hawa hawa waliokuwa wanamjaza maneno KAJALA asirudiane na Harmonize ndo wataanza kutibua mambo. Juma alisema kwamba KAJALA na mwanaume wake anaishi Kenya, ameamua kumtoa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, ambayo Harmonize alikuwa anaenda kumsumbua kila siku kumpelekea zawadi, anampangishia nyumba nyingine, sijui Oysterbay, sijui wapi, Masaki alisema. Sasa hivi anasema hakuna cha bwana, hakuna cha nini. Kwa kumbe alikuwa anasema tu vile ili kuweza kumnyong'onyeza Harmonize ambaye alikuwa akiendelea kuomba radhi kwa KAJALA, lakini upande wa KAJALA hakuwa na huyo mwanaume wala hakuwa na nini. Sasa kama ameanza kusema mtoto hakuwa anasomea udaktari na kule Uturuki alikwenda tu kutembea kwa show off, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tutaendelea kuvifahamu, lakini ufahamu tu kwamba pia KAJALA ameamua kujibu mapigo, kaamua pia kumunfollow binti yake, na yeye hataki upumbavu. Yaani kama mtoto unatakaje kumpanda mama yako kichwani? Yaani mama kaamua kurudi kwa baba yako, sawa ni baba yako wa kambo, lakini ndio furaha yake. Wewe unatakaje kumpanda mama yako kichwani? Watu wanasema PAULA, wewe bado mtoto mdogo sana, hata bobo wa shingo huja kutoka. Tulia, mama yako atafute maisha. Kuna baadhi ya watu pia wanasema KAJALA yupo kwa Konde kimasilahi, lakini kama yupo kwa maslahi mwacheni, sababu Konde mwenyewe ndo anataka hayo maslahi, kwa sababu Konde ndo kamlilia. Sasa kwa nini mseme tena yupo kimaslahi? Amebembelezwa kiasi hicho, atakuwa kimaslahi kweli? Sasa ingekuwa amerudi tu ile mwanzoni. Kwa hiyo ni kuwaacha na kuwaombea kila laheri. Basi sasa hivi mahusiano yasiishie tu hapo, wakafikia level ya kufunga ndoa na wakawe mke na mume. Hicho ndicho ambacho watu wanawaombea na watu wanataka kikawe. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo kubwa zaidi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.